Naitwa Doris Mollel, ni muasisi wa taasisi ya Doris Mollel Foundation inayohusika hasa na kuwasaidia watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Leo hii niko katika hospitali ya wilaya ya Handeni na kubwa hasa kilichonileta hapa ni kuendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Katika sisi sasa vijana ambao tunaendeleza gurudumu hii ya kusaidia serikali yetu ya kupunguza vifo vya watoto wenye umri chini ya miaka 5, hasa vile vinavyotokana na kuzaliwa kabla ya wakati. Tumekabidhi vifaa tiba vyenye thamani ya milioni 22 na vifaa hivi vinaenda moja kwa moja katika kuandaa kile chumba maalum cha kuwasaidia watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Watoto njiti wanaozaliwa katika wilaya ya Handeni wengi wao walikuwa wanapewa rufaa kuelekea Tanga mjini. Sasa masaa 2 ni mengi sana, na hapo katikati tuna watoto wengi sana tunawapoteza. Leo tumetengeneza historia katika hospitali ya Handeni kwa kuwezesha hospitali hii sasa itoe huduma hapa hapa. Kwetu ni jambo la faraja, tumetimiza miaka 5 na tunaendelea kusherekea miaka yetu mitano kwa kugusa wilaya zenye uhitaji sana, hasa katika eneo hili la watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Mimi naendelea kusema kwamba watoto njiti wanaishi, lakini tukiwapatia mazingira.
Huduma za watoto njiti zikianza katika hospitali yetu zitapunguza ucheleweshaji wa huduma kwa watoto hawa na kupunguza vifo kwa watoto, kwani wataweza kupata huduma wanazostahili kwa wakati na itapunguza gharama zinazotumika kuwasafirisha watoto hawa. Mheshimiwa mgeni rasmi, halmashauri ya mji kwa kushirikiana na ofisi yako ilifanya jitihada mbalimbali ikiwemo kupeleka maombi kwa wadau mbalimbali wakiwemo Doris Mollel Foundation ili kusaidia uanzishwaji wa huduma kwa watoto njiti.
Naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza Doris kama muasisi na wote wafanyakazi wa Doris Mollel Foundation kwa kufikisha miaka 5. Miaka 5 jamani, ni miaka mingi, na naomba Handeni tumpigie makofi mengi happy birthday kwao. Na kwa niaba ya watu wa Handeni, asante kwa kuja kusherekea siku ya mwanamke duniani hapa Handeni. Na hujakuja kusherekea kwa maneno wewe na wenzako, umesherekea kwa vitendo na kuweza kutoa vifaa vingi vyote vya muhimu. Nilikuwa najaribu kuangalia hapa zaidi ya vifaa 10 vya gharama ya zaidi ya milioni 22. Asante kwa kuonesha kwamba mwanamke wa Tanzania ni shujaa, ni shupavu, anaweza bila kusaidiwa. Akina mama oye!
Tunashukuru sana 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 sana. Karibu sana Doris. Mimi ndio moja kwa moja na kuomba uje tena.